Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kessy aandaliwa mkataba mnono Yanga. Hassan Kessy aandaliwa mkataba mnono Yanga. Baada ya kuondoka Yanga misimu miwili iliyopita, beki wa pembeni Hassan Kessy anatajwa kuwa mbioni kurejea kwenye kikosi hicho kwa mara nyingine tena. Taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Yanga Sports Club zinasema kuwa Kessy anatazamwa kuja kuwa mbadala wa Shomari Kibwana ambaye amekuwa akicheza kwenye nafasi ya beki wa kulia msimu huu. Mtoa taarifa huyo aliambia Champion Ijumaa kuwa uongozi upo kwenye mpango wa kumpa mkataba mpya Hassan Kessy kwa ajili ya kuja kucheza kama namba 2 akisaidiana na Kibwana Shomari. Uongozi unamtaka Kessy kwa ajili ya mashindano ya kimataifa msimu ujao. Kilichofanywa wamtazame yeye ni kwa sababu ana uzoefu wa mechi za kimataifa akichezea Nkana ya Zambia, the Red Devils ya Zambia, pamoja na Taifa Stars. Alipotafutwa mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Thabit Kandolo ili kujua ukweli wa taarifa hizo alisema, kiukweli nikisema ndio au hapana vyote itakuwa ni uongo. Ukweli ni kwamba fokasi yetu ipo kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ya kuwania ubingwa na kuwania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania kwa msimu huu 2020 2021. Msikilize Kessy mwenyewe. Kusema ukweli, mkataba wangu na Mtibwa Sugar unamalizika mwishoni mwa msimu huu na kwa sasa nipo huru kuongea na timu yoyote. Habari za Yanga ni mpya kwangu, lakini ikitokea wananihitaji nitakwenda kucheza kwa sababu ni kati ya timu ninazozipa heshima. Kessy aliwahi kucheza Yanga kwa misimu miwili kuanzia 2016 hadi 2018. Akajiunga na timu hiyo akitokea Simba Sports Club, kisha 2018 akatimkia Nkana alikocheza kwa misimu miwili kabla ya kurejea nchini na kusaini kandarasi ya miezi 6 kukipiga ndani ya Mtibwa Sugar. Mchezaji huyu amewahi kuchezea Simba, amecheza Yanga, amecheza Nkana Red Devils ya uko nchini Zambia. Kama unaikumbuka timu hiyo imecheza na timu ya Tanzania Namungo katika kombe la shirikisho na kuichakaza. Je, unahisi ni kweli kwa sasa Yanga Sports Club wanamhitaji tena Hassan Kessy wa enzi zile na Hassan Kessy wa enzi hizi akiwa Mtibwa ndani ya kikosi chao kwa msimu ujao, na malengo ikiwa ni kufanya vizuri kimataifa? Na tukiangalia Hassan Kessy kwa uzoefu wa kimataifa kweli yuko vizuri, lakini je, unahisi ni sahihi Yanga kumsajili mchezaji ambaye aliwahi kuwatumikia na baadaye akaondoka? Na je, kama unamfahamu vizuri Hassan Kessy, unahisi ni kweli anastahili kusajiliwa Yanga kwa sasa ambao msimu ujao wanaenda kushiriki kimataifa? Je, una yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.